Draw za CAF kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa na shirikisho kufanyika Tanzania Agosti 9, 2025, ambapo shirikisho la soka barani Afrika CAF limetangaza kufanya draw ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho Afrika kwa msimu wa mwaka 2025 2026 nchini Tanzania kwa mara ya kwanza katika historia ya soka Afrika. Draw hiyo ya hatua ya awali ya michuano hiyo itafanyika Jumamosi hii Agosti 9 kwenye studio za Azam Media majira ya saa 7 mchana. Tanzania itawakilishwa na mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania Yanga pamoja na Simba Sport Club kwenye mashindano ya kombe klabu bingwa barani Afrika, huku Azam FC na Singida Black Stars wakitarajia kupeperusha bendera ya Tanzania kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Michezo ya hatua ya awali imepangwa kuanza tarehe 19 Septemba 2025 ikifuatiwa na hatua ya kwanza itakayoanza kuanzia tarehe 17 Oktoba, huku hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika na shirikisho itaanza tarehe 21 Novemba 2025, huku hatua ya mtoano ikipangwa kuanza tarehe 13 Machi 2026. Simba na Yanga zote zitaanza hatua ya awali sambamba na wababe wengine kama Esperance de Tunis, RS Berkane na Petro de Luanda, huku Al Ahly na Mamelodi Sundowns ndizo timu pekee zitakazoanzia katika raundi ya pili. Hivi ndivyo ambavyo CAF ameweza kutoa ratiba hiyo ambayo itaweza kufanyika katika ardhi ya Tanzania kwa mara ya kwanza kwenye studio za Azam Media mishale ya saa 7, huku vilabu kadhaa ambavyo vitashiriki basi wajumbe wao watatakiwa kuwasili kwenye klabu hiyo kwenye eneo hilo kwa ajili ya kushuhudia draw hiyo ikiwa inafanyika. Na katika historia ya mpira wa Afrika basi ni kwa mara ya kwanza inafanyika hapa Tanzania baada ya kuonyesha utazamaji mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika na shirikisho barani Afrika, hivyo na kushuhudia ukuaji huo wa teknolojia ambazo zipo kwenye ofisi za Azam Media kuwa wana uwezo wa kufanya jambo hilo na hivyo jambo likaenda vizuri kama wanavyotaka CAF.